Uongo na uongo umefika mwisho. Na ningependa hata vile Gen Z wanasema Thursday waanze kazi yao. Nikisema waanze kazi, na mimi hata pia nikiwa mzee namna hiyo nitaunga Gen Z mkono, na hiyo maandamano nitaenda kama itakweko, na nihakikishe kurekebishia wale ambao hawajiwezi, tuwaonyeshe kwamba serikali inaweza kurekebishwa na njia ingine. Ruto ataenda kipindi kimoja.
You are watching vantvmedia, your favorite channel.
Mimi naitwa Jeremiah, na mimi ile kitu ambao nazungumzia mambo ya makanisa vile inasutumiwa, lakini sisi zote huwa tunaangalia hapo, maanake kila mtu anaomba kanisa. Kwanza kuomba kanisa, wewe kwanza, sasa wewe ni mtu wa saitani labda.
Kwanza nihubiriie niache pombe.
Kanisa ambia yule mtu anyamaze.
Sawa. Wacha mambo ya siasa.
Yeah.
Endelea.
Sasa mimi nimesema watu wa makanisa wapewe heshima yao na mabishop wapewe heshima yao, na ndio wanatuangalia, manake hii serikali iko bila hata makanisa kuingilia, mwananchi wa Kenya atateseka.
Sikiza mambo ya huko. Wewe tuko nawe hapa.
Na kuteseka kwake ameanza kuteseka mpaka makanisa wakaanza kuingilia. Huyu rais tuko naye hata hapo mbeleni alikuwa anajionyesha kwamba yeye ati ni mtu wa kanisa. Alikuwa anaenda kila kanisa wakati akiomba kura. Akaahidi mambo mengi. Akasema bottom up. Akasema pesa mfukoni. Makasisi wakaambiwa hata makanisa atajenga. Wapi?
Na wakapewa pesa.
Huyu rais ni nini ambaye amerekebisha mpaka leo? Makanisa kwanza amesahau hata aingii kwa kanisa. Alikuwa anaenda kule Mlima Kenya mpaka anaongea Kikikuyu. Anasema Ngai ni mwega hingo ciothe. Na saa hii hata huko kanisa, hata huko Mlima Kenya haingii. Huyu ni kiongozi aina gani? Mimi ningesema hivi, hata Raila saa hii aseme askofu wanaingiliwa, mimi naona hii mambo ni bure tu. Manake Raila ndiye alifanya hata Gen Z wasifanye mambo yake, na hakuna kitu ambayo Gen Z ilifaidika na Raila. Manake Raila mwenyewe ndiye anafaidika na ndiye aliingiza pesa kwa mfuko. Vijana wakifikiria pesa mfukoni, kumbe pesa ni Raila mfukoni.
Pesa gani?
Kwa hivyo sasa hata mimi nashindwa mambo imekuwa namna gani. Ile kitu ambayo iko na mimi ndivyo nasema, na pia yule ambaye anaelewa aelewe. Ruto ataenda kipindi kimoja vile nimeona. Manake watu wa kanisa wameona kweli hao watu wana watu kukufa kihorera horera. Na ningiambia hata Rais Trump, huyu rais wetu akileta vile anaendelea, kama Trump utachukua serikali, chukua huyu mtu kastakie Amerika. Manake huyu ametunyanyasa, ametuletea shida nyingi. Ni mtu wa kudanganyana. Saa hii tunaenda kipindi ya pili, tunaenda miaka miwili sasa, mitatu kwenda kushika miaka watatu. Hii miaka mbili amefanya nini? Anasema Gachagua, ati Gachagua ndiye alimzuia kufanya mema. Kama Gachagua alimzuia, kwa nini akaweza kutoa Gachagua? Hizo nguvu za kutoa Gachagua zimetoka wapi kama yeye alikuwa hana nguvu za kutaka kurekebishia Wakenya? Huyu ni muongo, na uongo umefika mwisho. Na ningependa hata vile Gen Z wanasema Thursday waanze kazi yao. Nikisema waanze kazi, na mimi hata pia nikiwa mzee namna hiyo nitaunga Gen Z mkono, na hiyo maandamano nitaenda kama itakweko, na nihakikishe kurekebishia wale ambao hawajiwezi, Tuwaonyesha kwamba serikali inaweza kurekebishwa na njia ingine. Huyu rais ametuletea ushoga hapa. Hapa tumeona hata iko hapa, tukiangalia tunaona hata mahospitali wamefungua ile maofisi ya ushoga. Ni kitu iko. Uhuru alikataa ile mambo ya ushoga kitambo, na rais huyu wetu amekubalia hiyo ushoga hapa, ameleta shida hizi za manyumba hizi biro amepitisha na nguvu zake zile ambazo uko nazo, yeye asikii lolote kwa kichwa. Kwa hivyo ile kitu ambayo iko, sisi mpaka tuangalie ni nini ambaye Ruto ametuletea, na singekubalia hii maisha yetu ya Wakenya waendelee na kuteseka, iwe ni ya mwisho, na Mkenya mwenyewe tuone kama atakaa vizuri. Na sitazungumza nyingi. Hii mambo ya nyumba hizi ambayo tulikuwa tunajengewa, manake kama saa hii ni kama zimesimama, sioni nyumba yoyote ambayo inaendelea. Wewe mtu wa chini hapo utapewa nyumba na nani hiyo kakae? Tuko na nyumba hapa Mombasa hizi za Pakistan. Nani ambaye wa kiwango ya chini anapewa hiyo nyumba? Kwa hivyo hii serikali wale watu wapewe civic education na waambiwe kwamba waelewe haki yao. Maanake Mkenya wengi hawajui haki yao ni nini. Ruto na hii serikali, na nikiwa mimi mmoja nikiambiwa Ruto arudi, mimi nilipigia Ruto kura, lakini saa hii nikiambiwa nimpigie tena, mimi ndiye namsindikiza nyumbani, na Ruto mwenyewe nitapeleka nyumbani. Mimi unaniona hivi, kura yangu ndio itamtoa. Itamtoa hiyo moja. Hiyo moja. Manake hii ni mtu ambaye anaonekana anadhulumu wa Kenya bure bure tukiwa tunaona. Alafu ingine mimi naweza kuongezea hii mambo ya SHA. Afadhali hiyo mambo ya hospitali hiyo ya SHA iondolewe, irudi ile ya kitambo ambayo tulikuwa nayo. Manake mimi nilikuwa naona National Insurance Security Fund wakati ilikuweko, sisi tulikuwa tunatoa pesa zote, tulikuwa equal. Nikikatwa 200 naye tajiri anakatwa 200. Hakuna mtu ati ya kuambiwa huyu ni wa kiwango wa juu ni referral 5 ati na wa chini ni referral 2. Referral 2 wewe unafikiria utapata dawa wapi? Kwani watakuwa mjinga namna gani wewe? Mtu wa Prado amewekwa hospitali pale ya referral, maana atalipa hata milioni zile ataitishwa kwa hospitali. Wewe utalipa nini? Ukipelekwa kwa hiyo hospitali ati nenda kwa referral 2, hapo utakuta hakuna dawa. Hospitali hiyo itakuwa hakuna dawa, nenda kanunue dawa. Maana wamezoea na hiyo ni mazoea. Hata kupata daktari utakuwa unaona hiyo hospitali hata daktari hakuna. Kwa hivyo mimi ningesema watu wafundishwe. Watu wa Mlima Kenya nafikiria ndio mara nyingi wanakuanga watu wa Mlima Kenya nafikiria mara nyingi ndio huwa wanaamua. Na tukiangalia sana kwa kusema ukweli huwa wanaamua, manake kura zikipigwa mahali Mlima Kenya imeangukia, nafikiria hapo hapo ndipo watu tena pia wanaendelea na hiyo mambo. Sawa bana.